Imran alirudi alfajiri. Nilikuwa bado sebuleni, macho yamevimba kwa kulia usiku mzima. Alipoingia, hakunisalimu. Alikaa kwenye sofa kama mtu aliyerudi kutoka vita aliyoshindwa. "Ulikuwa wapi?" Niliuliza kwa sauti isiyo na nguvu. Alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya kuchoka, "Kwa mtu ambaye sikuwahi kuacha kumpenda." Maneno yale yalitua ndani yangu kama jiwe zito kwenye maji tulivu. "Kwa hiyo mimi ni nini?" Niliuliza, macho yakianza kunirudia. Akanitazama kwa macho yenye maumivu ya kweli. "Ulikuwa mahali pa kupumzika wakati moyo wangu ulikuwa umechoka kupigana." Nilihisi kama amevunja kitu ndani yangu kwa mikono yake mwenyewe. Sikuwa mapenzi, nilikuwa kimbilio, na hakuna mtu anayeishi milele kwenye kimbilio. Tulipokuwa tunaongea, sikujua Rehema alikuwa amesimama mlangoni. Alisikia kila neno. Hakulia, hakupiga kelele. Alisema tu kwa utulivu wa kutisha, "Hatimaye ukweli umechagua kuzungumza." Akaingia ndani, akachukua faili kutoka kabati, akaliweka mezani. "Nilishasaini," alisema. "Talaka." Dunia ilisimama. Imran alisimama ghafla. "Rehema, tafadhali." Akininyosha mkono kumzuia, alisema, "Usiniombe msamaha kwa sababu umeniumiza. Niombe msamaha kwa sababu hukuwahi kunipenda kama ulivyompenda mwingine." Kisha akageuka kuniangalia mimi, na macho yake hayakuwa na chuki. Hilo ndilo liliniumiza zaidi. "Samira, nilikulea kama mwanangu baada ya mama kufa, lakini mapenzi yanaweza kumfanya mtu asahau hata damu yake." Sikuweza kuongea. Kwa mara ya kwanza nilihisi uzito wa dhambi sio kichwani, bali kifuani. Baada ya Rehema kuondoka siku hiyo, Imran alikaa kimya muda mrefu. Alafu akasema kitu ambacho sikutarajia. "Liana hataki nirudi kwake." Nilimtazama kwa mshangao. "Anasema alinipenda zamani, lakini hawezi kupenda mwanamume anayekimbia maamuzi yake." Nilicheka kwa uchungu. Kwa hiyo nilimsaliti dada yangu kwa mwanamume ambaye moyo wake ulikuwa kwa mwanamke hataki tena kuwa naye. Nilihisi kama nimechoma nyumba yangu mwenyewe, halafu mvua imenyesha kuzima moto, lakini nyumba tayari imeshakuwa majavu. Usiku huo Imran alikuja chumbani kwangu. Alikaa pembeni yangu kitandani, si kwa tamaa, bali kwa uchovu. "Samira, sijui kupenda bila kuharibu kitu," alisema kwa sauti ya chini. "Basi labda hujui kupenda mimi," nilimjibu kwa machozi. Alinishika mkono. Lakini kwa mara ya kwanza sikuhisi joto. Nilihisi baridi. Baridi ya ukweli kwamba mapenzi yetu yalijengwa juu ya maumivu ya watu wengine na sasa hayakuwa na pa kusimama. Asubuhi yake nilikuta ujumbe mezani. Ulikuwa wa Rehema. "Usipiganie mwanamume aliyekuchagua wakati alikuwa amepotea. Atakapojipata, hatakuwa anakutafuta." Nilikaa nikitazama maneno yale kwa muda mrefu. Simu yangu ikaita. Namba ngeni. Nilipopokea, sauti ya mwanamke ilisikia upande wa pili. Ilikuwa tulivu, yenye nguvu. "Samira, mimi ni Liana." Moyo wangu ulisimama. "Tunatakiwa kuonana kwa sababu kuna kitu kuhusu Imran ambacho hujui."